Paroko aliyeapa atasimikwa kwa kukalishwa kwenye kiti na baba askofu na mkuu wa shirika.
Tunamsimika katika kiti hiki. Kiti ni ishara ya mamlaka. Kwa hiyo anapokikalia, anakikalia kama kiongozi wenu katika eneo lenu, mwenye mamlaka kikanisa, mwenye mamlaka ya sakramenti zote, na mwenye mamlaka katika jamii inayomzunguka na anayoihudumia. Yeye ni padri wa shirika na mkuu wa shirika tunaye hapa. Kumbe hajisimiki pekee, anasimikwa na baba askofu na mkuu wa shirika anashiriki katika usimikaji huo. Hapo vipi? Haya bwana, sasa tunamsimika.
Basi sasa wanamsimika, muone jinsi wanavyosimikwa watu.
Si mnamwona jamani? Amekaa kama mtu mwenye mamlaka ya huduma. Kwa hiyo tumempa mamlaka ya kuwahudumia. Punda afe, mzigo ufike. Kwa hiyo huyu ni punda wenu. Mumuruhusu awabebe mpaka mahali ambapo injili inatiliwa mashaka kufika. Kumbe yeye ndiye huyo mhudumu wenu.
Sasa atakabidhiwa ufunguo
Ninamkabidhi sasa ufunguo, namkabidhi ufunguo huu wa tabernakulo.
wa tabernakulo.
Tabernakulo ni hapo tunapoweka Ekaristi Takatifu. Na tunaweka Ekaristi Takatifu kwa malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuabudu. Ndio maana kila unapoingia kanisani unapiga goti kuonyesha uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Na unapopiga goti unaabudu. Na kwa kweli ni zaidi ya hapo. Hata unapopita barabarani huko ni busara kuinamia. Si unaona jamani, mlango mkubwa umeelekea barabara kuu kule. Mnapopita hapo muwe mnaenda sijui wapi huko VIP, mnaenda kunani kuchukua kimoro, mnaenda sijui wapi huko. Fika hapo, inama huko barabarani huko. Ni namna ya kuabudu na kuheshimu Ekaristi Takatifu. Hiyo ni sababu ya kwanza kumpatia ufunguo huu. Yeye ndiye ana madaraka. Sababu ya pili ni kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa ambao kwa bahati mbaya wameshindwa kufika kanisani Jumapili au siku nyingine yeyote ambapo baba paroko au wahudumu walioidhinishwa na baba askofu kutokana na maombi ya baba paroko, yeye anaweza akawaruhusu akawapatia Ekaristi Takatifu wawapelekee wagonjwa na wazee wasiojiweza kufika hapa. Huduma ambazo zimekuwa ni ngumu tangu mwanzo. Kwa hiyo yeye tunampa ufunguo huu aweze kupatunza hapo. Tunampa ufunguo huu aweze kupatunza na kupaheshimisha, ili Ekaristi Takatifu inapotolewa humo kwa ajili ya matumizi hayo, inatolewa kwa heshima zote na kwa imani kubwa kwamba tunawapelekea wagonjwa, wazee ambao hawakuweza kufika. Hiyo ni sababu ya pili tunaweka Ekaristi Takatifu humo. Sababu ya tatu tunaweka Ekaristi Takatifu, inaweza ikatokea mara moja moja kwa sababu ya umbali. Mtu ametoka kilomita 10 na misa ilikuwa ni mahali pamoja tu, yani hapa, halafu anafika Wakati baba paroko anawaambia nendeni na amani, huyu mtu ametoka kilomita zote 10 hizo na amejiandaa akisema mimi naenda leo nikapokee Ekaristi Takatifu. Katika mazingira ya namna hiyo, baba huyu kwa nguvu ya mamlaka yake na ufunguo huu ana mamlaka ya kumhudumia huyo mtu aliyechelewa kufika akitoka mbali, na ilikuwa ni hapa hapa tu ndipo kuna misa. Kwa hiyo baba, tunakupatia mamlaka ya maadhimisho ya sakramenti takatifu na sakramenti zote ndani ya kanisa la parokia hii. Karibu baba.
Atapewa sasa anapewa ufunguo wa mlango mkuu wa kanisa, ufunguo wa kanisa.
Sasa tunampa huu ufunguo, kielelezo pia cha madaraka. Atafungua mwenyewe au wale ambao amewakabidhi. Lengo kubwa ni kufungua watu wapate kuingia, na sio wapate kuingia tu, waingie kwa mastahili. Yeye ndiye atakayesimamia hayo mastahili ya kichungaji, ya kinidhamu, ya kimaadili. Yeye atahusika. Kwa hiyo atawafungulia, na inawezekana akawafungia pia. Kumbe tujitahidi kushikamana ili tunapoongezeka kiidadi, tunapoongezeka kiimani, kanisa letu hili litudai kulifungua zaidi na zaidi, na ikiwezekana hata tuvunje tena hizo kuta kuongeza ukubwa wake. Hiki nacho, ufunguo huu ni ufunguo wa kimamlaka, na tungeweza kuyafananisha mamlaka haya ni kama aliyompa Bwana wetu Yesu Kristo na kupa ufunguo huu. Yoyote utakaoyafungua yamefunguliwa, na utakaoyafungia yamefungwa. Sasa tujitahidi kufunguliwa. Anayefunguliwa ni pamoja na wewe, na kufunguliwa huku ni ule ufunguo mkubwa wa Bwana wetu Yesu Kristo, maneno yake, mafundisho yake, amri zake, pamoja na nguvu za kimungu alizonazo. Baba, pokea ufunguo huu, kiashiria cha mamlaka ulionayo ndani ya hapa. Mamlaka haya aliyonayo, ndugu zangu na mapadri wangu mlioko hapa, mamlaka haya ni ya hapa, yamefinyangwa kijiografia. Sasa asitoke hapa anaenda Dodoma huko anasema, mimi ni paroko tena nilisimikwa na Askofu Msonganzila, mimi ni paroko kote kote. Hapana. Atakakoenda huko anahitaji kujitambulisha kwamba yeye ni paroko wa parokia ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo Nata. Na kama kule ameenda na akagundua kuna mnata huko huko ambaye labda amemwalika kama paroko wake wa huku, aende sasa Ijuga Nyundo. Huko akifika huko sio paroko, yeye ni paroko wa Nata. Na kama wewe umemwalika aje akufanyie ibada yako nyumbani, kumbukumbu sijui ya marehemu miaka 20 au sijui ndoa miaka mingapi, wewe uliyemwita hakikisha una ruhusa kutoka kwa baba paroko wa eneo hilo. Ndiyo nidhamu ndani ya kanisa inajengwa hivyo. Tumetokea makundi ya watu wachache wachache, unasikia tu amealika padri na padri naye anakubali mwaliko bila paroko kujua. Maparoko wengine wanapojua wanaenda wanavamia hilo eneo, halafu inakuwa ni fujo. Fujo kati ya padri na padri, na fujo kati ya padri na padri na waumini. Si upadri ni ule ule tu? Ndio, upadri ni ule ule.
Si hata udereva ni ule ule tu, lakini lazima uwe na leseni. Huna leseni huruhusiwi kuendesha gari. Ukiendesha umeendesha kimakosa, lazima uruhusiwe. Kwa hiyo madaraka haya ni madaraka ya kijiografia, yako ndani hapa ya eneo hili. Walinde waumini wako. Ukisikia padri yeyote anakuja kinyemela kwenye maeneo haya, mfate, mwambie, baba, vipi, mbona unaingilia mamlaka yangu? Sinahitaji kusema tu karibu, na ruhusu, endelea na kazi hiyo, na kuruhusu. Hii inajenga nidhamu kiutawala, kiuongozi na kiibada. Mungu akubariki sana mpaka ushangae. Wote mapengo, mapengo yaje, ung'oke meno alafu yaote upya. Asante sana, Mungu akubariki. Baba, asante.
Basi Mhashamu Baba Askofu, tunakuomba kwa heshima umkabidhi hati hiyo ya kuanzisha parokia kwa ajili ya kuitunza katika parokia na iweke sehemu wazi.
Sasa tunampa hii hati. Ni hati ya kisheria. Kisheria kikanisa na kisheria ndani ya serikali. Ndio maana ina rangi hii. Baba, uitunze na iwe ni kumbukumbu kwetu. Iweke kwenye frame vizuri, ijulikane parokia hii ilianzishwa lini. Tutakapotimiza miaka 100, hii hati ndio itakayothibitisha kwamba miaka 100. Ukitaka kufanya jubilei ya miaka 5, nitafurahi, nitakuwepo bado nadhani. Tunakuja tunasherehekea. Yeah, alafu vimekwisha.
Tayari vimeshamalizika vitabu vyetu.
Basi na Biblia hii iendelee kukulinda, uende nayo.
Aende nayo tu.
Ndio neno hilo. Neno la Mungu lina nguvu, linapenya mahali popote. Basi ni neno la Mungu likuongoze na kukulinda. Asante sana, ubarikiwe.
Kwa makofi, makofi na vigelegele tumpongeze paroko ambaye ameapishwa.